Kupitia nyinyi wananchi na wateja wetu kwa ujumla, leo hii tunazindua mfumo wa kielektroniki katika eneo la utoaji wa vibali kwa ndege ambazo zinatoka nje ya nchi. Sisi tulishaanza ku embrace technology katika utoaji wetu wa huduma, na maeneo mbalimbali ya utoaji wetu wa huduma tunayatoa kwa kielektroniki. Isipokuwa tu tulikuwa tumebakia eneo hilo la utoaji wa vibali kwa mashirika ya ndege yanayotoka nje ya nchi. Kwa hiyo tumekamilisha zoezi hilo. Ni mfumo wa kisasa na umetengenezwa na wataalamu wetu wa ndani kwa gharama sifuri, tunasema zero cost. Kwa hiyo tumetumia weledi wao kuweza kutengeneza mfumo huu na sasa umeshaanza kutumika. Kwa hiyo utaratibu huu ambao tumeuweka sasa na ambao leo tutakuwa tunauzindua, faida yake kubwa, kwanza utapunguza ule mlolongo wa kupata kibali kuanzia siku anayoomba mpaka anapokuja kukipata. Utapunguza mlolongo kwa sababu anapokiomba tu kinaonwa na kila mtu, kila anayehitajika kukishughulikia. Lakini na pia vile vile utapunguza ule muda. Muda utakuwa mfupi sana, ni mara moja huduma inatolewa. Lakini pia vile vile utarahisisha ule upembuzi wa zile nyaraka. Kwa mfano kama ni nyaraka za marubani ataingiza pale, kama zime expire itakatalia huko huko, kwa sababu katika utaratibu wa zamani wakati mwingine mpaka ije hapa, baadaye unakuta ina kasoro, unaanza kurudishiana, kwa hiyo unakuta muda unakuwa mrefu. Kwa hiyo pindi lile ombi linapoingia kwenye mfumo wetu, maana yake ni kwamba nyaraka zote zinakuwa zimeshakuwa sawa. Lakini na pia vile utamwezesha muombaji kujua kiasi halisi cha fedha anachotaka kulipa, lakini utaiwezesha mamlaka pia kujua kiasi cha halisi cha fedha ambacho tumeingiza. Na siku zote mmekuwa mkinisikia nikisema anga ni fedha. Na ili anga basi liwe fedha, lazima uwe na mifumo hii na teknoloji za namna hii zitakazokuwezesha wewe kujua mapato halisi. Mifumo hii ya kielektroniki. Kwa hiyo itamwezesha yeye kujua gharama halisi, lakini natuwezesha na sisi kujua mapato halisi, na hivyo kuboresha mfumo wetu wa ukusanyaji wa mapato na kuboresha makusanyo yetu katika huduma hii inayohusiana na vibali. Lakini pia vile vile utapunguza urasimu wa ipite kwa huyu, ipite kwa huyu, ipite kwa huyu. Ni mara moja anaingia online, akishajaza pale, ikishaenda anapata approval yake, basi huduma hiyo inakuwa imetolewa.
Hatua ya kwanza kabisa ya kumwezesha mteja kutumia mfumo ni kwamba anatuandikia email sisi mamlaka, yani katika kile kitengo chetu cha vibali, ili atengenezewe ile account. Kwa hiyo akitengenezewa ile account, tukipokea ile email anapata message ambayo inamuonyesha username na password. Kwa hiyo na kazi moja ndogo tu kwamba anaandika email, atajibiwa baada ya kuwa account imetengenezwa, na atapata pale username na account na pamoja na ile link ambayo itamsaidia sasa kufanyia kazi. Atapata vitu vitatu: username, password na link. Na vitu ambavyo ni muhimu kuvijaza katika kile kibali, lazima ajaze origin na destination. Kama anatoka South Africa anakwenda Bujumbura, Burundi, atakuwa ameandika hivyo. Na kama anapita juu ya anga letu, kwa lazima aandike pale anapoingilia na anapotokea. Unajua hizo details ni muhimu kwa sababu zinafanya ile calculation ya tozo kwa ajili ya kuangalia distance ambayo atakuwa amehudumiwa na mamlaka ya usafiri wa anga.